Kuna mtu mmoja madam, malizane naye na huwa wakati mwingine tunaangalia vitu hivi kwa jicho la kipekee. Anasema haina haja ya kuelezea hisia zako kwa kila mtu. Daima anayekupenda humsikia, hukusikia hata ukiwa kimya.
Kweli.
Ha?
Nafsi ina tabia ya kusemezana kwamba fulani amekasirika, fulani hayuko karibu nawe tena. Tunafahamu, unafahamu, unajua kabisa huyu ni naye ama si naye. Huna haja ya kusema. Kimya saa zingine pia ni ujumbe. Kama mtu akutaka hasa, uko naye karibu hasa, atajua ukikaa kimya atastuka. Ndio maana watu wanasema kama wewe tabia yako ni kupigia wanaume simu kuwauliza, wewe mbona unitafuti? Wewe mbona unitafuti? Wewe kaa siku tatu. Ambaye ni wa kwako hasa anayekufaa, baada ya siku tatu atakutafuta. Ambaye unajua huyu ni watu wa kupita, ni mtu ambaye hana maslahi na wewe, naye atakaa kimya kwa sababu hakuna mawasiliano yoyote kati yako wewe na yeye. Hata usiposema, kama mtu hasa mnaendana, atajua kwamba huyu kakasirika.
Yeah. Atajua kabisa kabisa. Kwa hiyo haina haja.
Atajua.
Yeah.
Na haja ya kusema sana. Na kwa nini uwe na mtu ambaye yahitajika we kusema sana? Ulivyosema tayari inatosha.
Kwa hiyo katika kuna watu wao wasipoanza salamu wao huwa hawatafutwi. Tunaweka kwenye kundi gani sasa?
Sijui wanaita shikishikizi ama kilazimishi, wanasema sijui ni kipenzi kinini wenyewe wale vijana wa sasa.
Ama kipenzi kilazimishi,
Labda au king'ang'anizi.
King'ang'anizi.
Haya mambo yananitia mimi simanzi, ndio maana unaona sina raha, kwa sababu ni maneno fulani ambayo hayatakiwi kuwa kwa msichana.
Okay.
Najua mama zetu wametufundisha toka zamani nadhani. Pia hata Qur'ani inatufundisha sisi wanawake ni watu wa aina gani. Sababu ukifikia hatua wewe ndo unalazimisha wewe kutafutwa. Yaani ni vitu vya kutia huruma sana. Piga simu, wewe mbona unitafuti mimi? Kuanzia leo usiponitafuta mimi na wewe basi. Mtu unayemwambia hivyo ndio kama hivyo ulivyosema wewe, anawapima mpo sita. Sana hasara gani? Wewe mwenyewe umejitoa kwenye kinyang'anyiro, maana kinyang'anyiro. Tegemea.
Umejitoa kwenye kinyang'anyiro.
Wewe mwenyewe umejitoa. Na si mtu yote aliyokutoa, wewe mwenyewe umejitoa. Sasa kama vipi kuanzia mimi na wewe leo basi. Sasa alhamdulillah. Wabaki wanne sasa.
Kwisha. Unafanya uchaguzi kati ya hao wanne afu utakuja kuona yule.
Wewe ukimaliza na wewe unashangaa umekaa mwezi unapiga simu, oh ilikuwa hasira tu, unaomba unisamehe, unahisi thamani yako itakuwa ile ile. Chochote unachokifanya ujue yani wajiweka kwenye kipengele ambacho either utaheshimiwa ama utachukuliwa tu. Ah, huyu naye.
Hivi kuomba msamaha kwa mtu aliyekukosea ama uliyemkosea, kuomba msamaha kwa mtu uliyemkosea ni ushamba?
Kwa nini uombe msamaha hujakosa? Nataka yaishe. Yaishe kwa nini utaka yaishe? Yapi? Wewe ulianzisha. Tuongee mimi na wewe. Umenikosea mara mwanzo, nikakuomba radhi mimi. Mara ya pili nikakuomba radhi mimi. Mara ya tatu utafanya nini ili usikosee? Utachukulia poa. Binadamu wote wana tabia ya binadamu sote sisi tuna tabia ya uonevu. Tunapenda kukalia watu. Na wanaoongoza hasa kwa uonevu na kukalia ni wanaume. Na ukimruhusu hasa akupeleke utafika paka Mwanza kwa miguu utakavyoteseka.
Kumbe.
Sasa wewe mwenyewe utaamua, utazika, utasafirisha. Lakini wewe ukiamua uonekane kituko utachekwa sana. Huyu hana lolote huyu. Bila mimi hawezi.
Hawezi.
Tunaona anavyoomba radhi.
Hatari sana.
Unatoka kwenye kipengele anataka kukuoa, anakuja kwenye kipengele anataka kukutumia. Unashangaa mchumba ni wa kwako na anataka kukuoa ndo huyo huyo anayekukopa. Sasa wewe unataka kunioa na bado unanikopa. Sasa kama sasa hivi hela ya kuishi huna unanikopa mimi, ukinioa tutakula nini sasa?
Shida.
Ni shida kweli kweli.
Kama unataka nikuoe basi nikopeshe. Sasa leo unataka kunioa, unataka nikukopeshe. Ukinioa tutakula nini? Sasa si bora mimi tu nikae kama anayenioa ananikopa.
Lakini si mnakopeshana kwa kupatana, yani kwa kukubaliana, si ndio?
Unafikiri wanakopa 10 tu? Wajui wanaokopa eh? Wewe unafanya kazi uko responsible, ndio maana huzijui story hizi, lakini wapo wakopao. Shukuru Mungu. Wapo wakopao, akukopa kodi ya nyumba. Anakukopa sijui mzigo wake haujafika bandari kwa wakati. Anakukopa sijui amtumie mama yake rejesho. Wapo. Kuna vituko duniani.